Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Khery Online TV. Kipindi hewani, kipindi chetu kama kawaida, TUJUZE TUKUSIKIE. Na leo insha Allah, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, leo nimemtembelea mzazi wangu mwenyewe kabisa. Ukisikia naitwa Kheri Hassan Katanga, basi mzee wangu pembeni hapa ndiye Katanga mwenyewe. Nimemtembelea mzee wangu kwa sababu naye ni shekhe katika mji wa Mbeya, lakini pia ukiacha ushekhe wake, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wazawa katika mji huu wanajua historia kubwa kabisa ya Uislamu katika mkoa wetu wa Mbeya. Lakini si hivyo tu, kuna vitu vingi anavifahamu kupitia uwepo wake katika mji huu wa Mbeya. Mashehe kadhaa ambao tuliwapitia kama vile mlivyomsikia Shekhe Idi Tuwa, mlimsikia Shekhe Abdallah Yondo, mlimsikia Shekhe Idi Mwenye Pembe. Sasa leo tupo na mwenyeji kabisa haswa kabisa wa hapa mkoani Mbeya. Mzee, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, habari ya shughuli, habari ya pilika pilika za harakati za dini.
Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin.
Naam, kwa hivyo tutakuwa naye leo mzee wangu shekhe wetu upande wa Mbeya, lakini kuna maswali kadhaa tutamuuliza, mengine zaidi tutayajua au mengi zaidi tutayajua kupitia yeye katika kipindi chetu cha siku ya leo. Mzee, tuna kipindi kama ulivyokisikia, kipindi kipya kabisa katika mji wetu wa Mbeya, kipindi ambacho kinafanya vizuri sana na watu wamekifurahia Mbeya, nje ya Mbeya na nje ya nchi pia.
Naam. Naam.
Kipindi hichi kimefurahiwa kwa sababu tunataka tufahamu vitu vingi kupitia nyinyi mashehe.
Naam.
Tutakuwa na maswali kadhaa hapa ambayo tutakao kuuliza yasiyozidi matano au sita, ambayo tutataka utuhabarishe kuhusiana na Uislamu katika mkoa wa Mbeya.
Naam.
Swali letu la kwanza linasema,
Naam.
bila shaka Sheikh Hassan Katanga, wewe ni mzawa wa mkoa wa Mbeya na unaifahamu vizuri sana Mbeya.
Naam. Naam.
Je, kidini hali ya Uislamu katika mkoa wa Mbeya iko vipi ukilinganisha na miaka iliyopita huko nyuma? Karibu sana.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi an'ama alayna bi ni'mati al-iman wal islam. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'du. Ama namshukuru Mwenyezi Mungu kupata fursa hii na kunipa umri wa kuweza kufika kipindi hiki au wakati huu na kushiriki katika kipindi hiki kizuri. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakika swali lililoulizwa nina majibu nalo.
Naam.
Ama niseme tu kwamba Uislamu toka zama za nyuma mpaka kufikia hapa tulipo, kuna hatua mbalimbali ambazo zimetufikisha mahali ambapo tunasema sasa Waislamu tumekuwa na maendeleo.
Naam.
Ukiangalia huko nyuma, tulikuwa na misikiti miwili Soko Matola.
Naam.
Mji mzima huu, jiji la Mbeya, ukiondoa Mbalizi, ukiondoa bonde la Usangu, ukiondoa wilaya, jiji la Mbeya lilikuwa na misikiti miwili. Msikiti wa kwanza ni msikiti uliokuwa barabara ya kwanza, ambao msikiti ule ulikuwa ni msikiti wa Manyasi, lakini 1952 Allah akajaalia kapatikana viwanja pale, na alikuwa amesimamia Alhaj Abdallah Mampyate kuvitafuta viwanja hivyo, ambapo almarhumu mzee Yusuf Mia ndiyo aliujenga msikiti ule barabara ya kwanza kwa kushirikiana na Waislamu wa mji huu, Waislamu waliokuwepo, wazee wetu akina mzee Amrani Mwatawala, Shekhe Jaafari Abdallah Kasenga, Shekhe Kheri Yusuf Kheri, Shekhe wakina Alhaji Juma Marijani, wakina mzee Ali Madezi, na Waislamu wengine. Hakika walikuwa wakiokota mawe katika makorongo lile la Mbata, Na korongo hili ambalo ni mpaka baina ya kata ya Uhindini na kata ya Soko Matola, wakiokota mawe kupeleka pale msikitini kwa ajili ya kujenga. Kila mmoja alijitolea kufanya kile ambacho anaona atafanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wazee hawa walifanya kazi kubwa sana mpaka msikiti ule mpaka leo hivi tunauona barabara ya kwanza umejengwa mwaka 52. Baadaye ikapatikana fikra kwa mzee mmoja anaitwa alikuwa ni Msomali, nimemsahau jina lake lakini nikimkumbuka inshallah. Alikuwa anaitwa Muhammad Igalo. Muhammad huyu Igalo, wao wa Somali walijenga msikiti wa barabara ya 4 baada ya miaka ya 58 walijenga msikiti barabara ya 4 baada ya kuona kwamba Uislamu unakuwa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo wao walijenga msikiti wao ule, na hii swala la labda kabila fulani au taifa fulani kujenga msikiti si jambo la ajabu. Ukiangalia Wamanyema wa Kigoma wamejenga msikiti pale msikiti wa Manyema Dar es Salaam. Ukienda sehemu zingine kama wenzetu hawa wa Kondoa, unaweza ukashangaa au si jambo la ajabu ukaona kwamba msikiti wa Warangi unaitwa hivyo. Ilikuwa yani watu wanajikusanya wanaweza kujenga msikiti. Kwa hiyo misikiti hapa ilikuwa miwili, na katika misikiti hii msikiti ambao tayari ulikuwa na madrasa ambayo ilikuwa ndio madrasa ya kwanza katika jiji hili la Mbeya. Madrasa hiyo ilikuwa ni barabara ya kwanza, na mwalimu aliyekuwa anafundisha pale ni Sheikh Khatibu Ibrahim Ibn Nguzo. Yeye ndio alikuwa mwalimu aliyefundisha pale. Wamesoma watu waliozaliwa miaka ya 50, wamesoma pale kwa Sheikh Khatibu Ibrahim. Wamesoma watu wengi. Sisi wote tumesoma kwa Sheikh Khatibu Ibrahim wa Nguzo. Yeye ndio alikuwa mwalimu pale, ametufundisha sana sana miaka mingi sana, na ana wanafunzi wengi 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 sana.
Naam.
Sheikh Adam Jafar Kasenga ambaye alikuwa shekhe wa mkoa wa Mbeya amesoma pale. Wako wengi waliosoma pale, kwa kumbuka haraka haraka siwezi, lakini pia kuna Mashaka Rashidi Fundi Nyamiti almaarufu Mama Fundi ambaye anapika vitumbua katika barabara ya tatu, wamesoma pale. Ni watu wazima waliosoma kwa Sheikh Khatibu Ibrahim katika madrasa ile.
Naam.
Lakini ilikwenda hivyo mpaka ilipofika mwaka 73.
Naam.
Mwaka 73 ikaonekana mwanafunzi wa Sheikh Khatibu Ibrahim almarhum Sheikh Adam Jafar Kasenga, yeye alipokuwa amekwenda kusoma kwa Sheikh Jechere huko Dar es Salaam, amesoma kule akarudi hapa.
Naam.
Baada ya kurudi, yeye alijiunga na chama cha tano katika wale vijana watano. Alipokwenda Tukuyu amefanya kazi kule, lakini aliporudi akawa na fikra ya kuanzisha madrasa. Akafika mahala akamwendea almarhum Sheikh Nasoro Mbeshezi ambaye ndiye alikuwa kwa wakati ule ndio shekhe wa mkoa huu wa Mbeya miaka ya 73.
Naam. Naam. Miaka ya 73. Naam.
Alipofika pale akamweleza wazo hilo Sheikh Nasoro, kwa kuchukulia nidhamu ya adabu ya ilmu, akamwambia wazo hili ni zuri, mimi nitamwita shekhe wako, yani marhum Sheikh Khatibu Ibrahim Allah muiradhi.
Amin.
Akamwita akampa wazo hilo, kijana wako amekuja na wazo hili. Sheikh Khatibu Ibrahim hakuona vibaya katika hilo, alishukuru akasema ni jambo jema shekhe, mimi niko radhi na mimi nitatoa wanafunzi wangu kwenda kuanzisha madrasa hiyo. Kwa kweli alivyoridhia hivyo madrasa ile, marehemu Sheikh Khatibu Ibrahim akatoa wanafunzi.
Naam.
Wanafunzi na wakumbuka haraka haraka kidogo, kulikuwa na watoto wa marehemu Sheikh mzee nani Yunusi Mwasanyage,
Naam.
kulikuwa kina Tantwau, hapa upande wa mzee Marijani kulikuwa na Huba, kulikuwa na Selemani Marijani.
Naam.
Alafu ukienda kwa mzee Yusuf Kaijage, yeye alitoa watoto wake wawili Kurwa na Doto.
Naam.
Yaani shekhe alitoa Wanafunzi wake, baadhi ya wanafunzi wakaja katika barabara ya 4 katika madrasa ambayo iliitwa Madrasatil Mu'minun.
Waanzilishi hao. Naam.
Wao ndio wakawa waanzilishi, na hapo mji ukawa unazidi, Uislamu unazidi kukua upande wa elimu.
Naam.
Kwa kweli ikawa wale wamefika pale, madrasa ile ikaanzishwa mwaka 73 chini ya dua ya Shekhe Nasoro Mbeshezi na mashekhe wengine na wazee waliokuwepo.
Naam.
Kwa kweli madrasa ile ilifanya vizuri sana miaka ile, imekwenda toka mwaka 73 mpaka imekuja kufa miaka hii ya karibuni karibuni hii ndio madrasa ile imekufa ikiwa chini ya Ustadhi Abdallah Ibn Kafuku ndio iliyemfia yeye akahitimisha na makufa kwa madrasa hiyo.
Ya karibuni hapa. Naam. Sahihi. Naam. Japo mzee wenyewe ambao wanakarabati ule msikiti wanasema wana mpango wa kuifufua na kumleta mwalimu mwingine ili aendelee kusomesha pale.
Naam. Hilo ni jambo jema, tunasema ni jambo jema kwa sababu elimu ni jambo kubwa.
Naam, naam. Naam.
Allah anasema hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun, hawawi sawa anayejua na asiyejua.
Walladhina la ya'lamun. Naam. Na asiyejua. Naam.
Kwa hiyo swala la kutafuta ilmu ni swala kubwa na ni swala zuri kabisa ambalo ni mafundisho yetu ya Uislamu yanatutaka tutafute ilmu kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, talibul ilma faridhatun ala kulli muslim wa muslimat.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Wa muslim. Naam.
Kutafuta ilmu ni jambo la lazima kwa Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke.
Naam.
Kwa hiyo kama wanafikira hiyo, wale wenzetu waliokarabati msikiti ule na kuwa katika mandhari nzuri, na nimeona kwamba wametayarisha mpaka chumba, nyumba atakayokaa mwalimu pale na darasa lipo, ni jambo zuri la kupeleka mbele Uislamu.
Naam. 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 Mwalimu na naam. Naam, nashukuru sana mtazamaji wa Khery Online TV. Tupo katika kipindi chetu kizuri kabisa, kipindi cha Tujuze Tukusikie, na leo tunamsikia Sheikh Hassan Katanga hapa akiwa ametupa historia kwa ufupi tu huko nyuma Uislamu ulivyokuwa. Tunaambiwa Mbeya nzima kulikuwa kuna Mbeya nzima hii kulikuwa kuna misikiti miwili, ukichanganya na ule wa Mbalizi ambao ndo wanaita msikiti mkongwe, nafikiri jumla itakuwa mitatu, labda na mwingine wilaya ya Mbarali.
Miwili, naam. Naam.
Mpaka hivi sasa kama tulivyosikia vipindi vya nyuma, tunaambiwa kuna misikiti zaidi ya 40 na kitu hivi sasa.
Naam. Naam.
Maana yake tunakwenda na mingine inaendelea kujengwa siku hadi siku, maana yake maendeleo yanakwenda.
Naam, naam.
Katika swali la pili sasa, kabla sijaingia swali la pili, Sheikh Hassan Katanga,
Naam. Naam.
umejaribu kutoa historia ya nyuma kidogo sana kuhusiana na Uislamu wa nyuma ulivyokuwa, mashehe umewataja, na inshallah kwa baraka zao tutaomba tupate hata picha zao japo kidogo, ili mtazamaji wetu atakapokuwa akitizama awe anawaona japo hata kama zitakuwa ni picha za rangi.
Naam.
Sasa kwa hivi sasa Uislamu wa Mbeya kwa sekunde kadhaa unauonaje mpaka sasa?
Sisi
Naam.
tunayofananisha baina ya Uislamu ulivyokuwa nyuma na sasa, tunasema Uislamu umepiga hatua, na hatua iliyopigwa ni Uislamu kuwa na majengo ya ibada, misikiti.
Naam. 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 Naam.
Lakini bado hii misikiti hii hatuitendei haki kwa kule kufanya ibada.
Ndio.
Lakini tunashukuru kwamba misikiti imekuwa ni mizuri. Leo Muislamu anapoacha kuswali mathalan Ijumaa itakapomkuta, ikimkuta Iwambi, ikimkuta Uyole, hali ya hewa ikimkuta popote Ilomba huko, ataona kabisa kwamba nina sababu mimi ya kwenda kuswali Ijumaa, kwa sababu sina sababu labda niende mpaka Sokomatola.
Naam. Naam. Popote pale. Naam.
Kwa sababu zamani watu walikuwa wanatoka Uyole, wanatoka Uyole kuja kuswali barabara ya kwanza, Mwanjelwa anakuja kuswali barabara ya kwanza, kwa sababu kama tulivyosema Ijumaa ilikuwa moja katika jiji hili la Mbeya, lakini leo Ijumaa zimekuwa ni nyingi.
Naam. Wanakuja kuswalia huko. La Mbeya, naam.
Ni hatua nzuri, yani huduma ya misikiti ipo, lakini watu tujitahidi kusali.
Naam.
Tunaposali ndio tunausimamisha Uislamu, na tukiusimamisha Uislamu, hayo ndio tunasema ni maendeleo, na kuwapeleka watoto wetu katika madrasa mbalimbali ambazo sasa hivi ziko kwenye misikiti yote.
Naam. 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 Naam.
Tuwapeleke watoto wetu wakasome, waijue dini yao, wajue Mwenyezi Mungu anapenda nini na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu hapendi nini, amekataza nini.
Naam. Allahu alayhi wasallam. Naam.
Haya hayapatikani isipokuwa katika kuhudhuria madarasani pamoja na watu wazima pia, Katika masomo yale ya jioni kuweza kusoma kwa mashehe mbalimbali.
Naam. Tunakwenda kwenye swali la pili, Sheikh Hassan Katanga.
Naam. Naam.
Sheikh Hassan Katanga, umefanya kazi katika baraza la mashekhe, yani tuseme hivi sasa unafanya kazi katika baraza la mashekhe mkoa wa Mbeya, na Allah akakujalia umeshafanya kazi takriban na mashekhe sasa, huyu ni watatu ama wanne kama sikosei.
Naam. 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 Naam.
Kama nitakuwa nimekosea basi utanirekebisha. Je, ni wakati upi mlifanya maendeleo zaidi kwa Waislamu wa mji wa Mbeya ukilinganisha na hivi sasa?
Naam. Kwanza niwashukuru wazee wetu wakina mzee Alhaji Ayasi Muhammad Njalamba, mshukuru Alhaji Yusuf Mia, shukuru Hussein Hilal Maliki, akina Karim Boksi, Alhaji Zakaria Mwambusi na wazee wengine walikuwa na fikra nzuri, na sisi kwa sababu tulikuwa karibu nao tulikuwa tunajaribu kuchukua yale ambayo mazuri wanayoyafanya katika swala zima la maendeleo ya mji huu kuipitia kwa hawa wazee, kwa sababu mimi ndani ya baraza namshukuru Allah toka mwaka 79 tumeingia katika ndani ya hili baraza la BAKWATA, kwa sababu ndio ilikuwa baraza pekee nchi nzima ya Tanzania.
Naam. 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 Mm. Wanafanya, naam. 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 Upo pekee, naam. Naam.
Tumefanya kazi na kina mzee Hussein Mkakile, mzee Ayasi Njaramba, sisi tukiwa katika nafasi ndogo ndogo katika baraza hili kwa muda mrefu sana.
Mm. Naam. Naam.
Sasa katika kufanya kazi na hawa wazee, miongoni mwa yale waliokuwa wanafanya, sisi kama sisi kutokana na udogo wetu tukiwa na katibu wetu wa sasa Bwana Mtawa Athumani Kapalata, wote sisi tulikuwa ni wajumbe, akina marehemu Rashidi Mwakapombe, tulikuwa wengi, akina Hussein Katanga, tulikuwa nao wengi tu.
Naam. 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 Mm.
Tumefanya sisi kwa sababu tulikuwa tuna wazee mbele, ilikuwa si rahisi kuwakiuka hawa wazee wetu na sisi kufanya ya kufanya.
Naam. Mhm. Mm.
Wale wazee wetu walikuwa na fikra nzuri, ndio kwanza tunaona ukubwa wa msikiti ule, barabara ya 8, hizo ni jitihada za wazee.
Naam. Za wazee, naam.
Lakini si hivyo tu, wazee hawa hawa, hii ofisi ambayo leo tunaita ni ya BAKWATA, lengo haikuwa kuwa ni ofisi ya BAKWATA.
Naam. Mhm.
Ofisi ya BAKWATA mwaka 1968 BAKWATA inazaliwa katika nchi hii ya Tanzania pale Iringa.
Naam. Naam.
Mjumbe wa kwanza ambaye aliyehudhuria kikao kile ni mzee Ayasi Muhammad Njalamba.
Jalamba, naam.
Yeye ndio alirudi na dokumenti zinazohusiana na BAKWATA kuileta Mbeya, kurudi na katiba, kurudi na certificate ya usajili wa baraza lenyewe, na ilifikia katika msikiti wa barabara ya kwanza, ndio ofisi ile ilikuwa iko pale.
Mbeya, naam. Naam. Mm. Naam.
Lakini baadaye miaka ilivyokwenda, kulikuwa na fikra kwamba watoto wetu wanaosoma lazima tuwajengee misingi ya hatua zile, hatua za kusoma, kwamba sasa wameanza hatua fulani, anapofika labda msahafu kwa mathalan kuanzia masomo haya ya msahafu na kwenda mbele, labda kuna tafsiri, kuna sira, kuna nahau, fiqh na masomo mengine, hebu tuwapandishe juu kiwango cha elimu.
Naam. Mhm. Mhm. Mm. Naam. Naam. Fiqhi, naam. Mm. Mhm. Naam.
Kwa hiyo wakawa wameinunua hii nyumba ambayo iko barabara ya kwanza, ya barabara ya tatu, wakainunua nyumba ile, wakaibomoa, akina mzee Adam Mwandataya wakashirikiana wazee hao wakaitengeneza katika mazingira yale ambayo tunayaona sasa.
Barabara ya tatu, naam. Mm. Naam.
Haikuwa ni nyumba special kwa ajili ya ofisi, hapana.
Ofisi, naam. Mm.
Ilikuwa ni level ya kwa mfano kama kutoka shule ya msingi kwenda sekondari. Kwa hiyo ilikuwa ndio watu wanapelekwa pale kwa ajili wakasome pale.
Sekondari, naam. Mm.
Wakasome pale. Baada ya kusoma pale ndipo waanze kwenda nani Chang'ombe Islamic pale kwenda kusoma.
Naam. Dar es Salaam,
Na watu walibahatika, kuna mtu anaitwa Abdalla Lipati, mtoto wa mzee Lipati, marehemu mzee Lipati, amekwenda kusoma pale kutokea pale.
naam. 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 Mm.
Lakini baadaye kulipotokea sintofahamu, wakati huo katibu wa BAKWATA alikuwa ni marehemu Bakari Yusuf Chonde.
Naam.
Kulitokea na tofauti fulani kule msikiti wa barabara ya kwanza ambako ndio ilikuwa ofisi ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA.
Kwanza. BAKWATA. Mm.
Ikabidi wazee waihamishe, wazee wenyewe waliojenga hilo jengo tunaloliona sasa, wakalihamisha Wakaihamisha ofisi ile wakaileta pale.
Naam. Mm.
Sasa moja kwa moja ile harakati ya kusoma ikawa imekwenda imepungua pungua. Baadaye tena Alhaji Mwambusi akajitahidi akamleta Ustadhi Msaba kuja kwa ajili ya kusomesha pale, lakini kaona kutokana na hizi itikadi itikadi, yeye alikuwa katika itikadi ingine tofauti na hii ya Sunni wal Jamaa.
Kusomesha. Naam.
Kwa hiyo ikawa watu wanasita kuwapeleka wale watoto kwamba hao watoto wale watakwenda kusomea ukadiani.
Vijana wako.
Kwa hiyo walivyosita basi ndio kufa kwa ile madrasa ikawa imefanya nini?
Imekuwa.
Imekufa. Katika kufa pale ikawa tena hakuna mwendelezo, kabakia ofisi mpaka leo hii inaendelea.
Naam.
Kwa hiyo kwa sisi kwa wazee wamefanya kazi kubwa.
Kubwa.
Labda nikisemea mimi binafsi,
Naam.
mimi
Naam.
nilijitoa, tulikuwa tuko ndani ya baraza BAKWATA, lakini nikaona kwamba tusambae baada ya madrasa ile jumuiya kuwa imekufa.
Naam.
Baada ya kufa mimi kawa tumejitoa pale, nikaenda zangu Isanga, nikatoka Isanga nikaenda Forest.
Naam.
Forest pale ule msikiti ambao unauona sasa fi sabilillahi ni jina nililolitoa mimi, na ndio mimi nilikuwa katibu pale, tukishirikiana na wazee wa pale, lakini tukaendesha mambo mazuri pale na kina mzee Ayasi wakajitahidi kutuunga mkono mpaka kufikia hatua ya msikiti ule unaoonekana leo pale.
Naam. Naam. Kusimama.
Msikiti umesimama ni kwa ajili ya jitihada hizi zilikuwa ni zangu mwenyewe, kwamba kama ni kijana ninajitoa vipi katika Uislamu.
Naam. Uislamu. Naam.
Lakini baada ya Forest nikatoka pia hapo nikawa nimeenda Ilomba.
Naam.
Ilomba kule nikawakuta kina Sudi, wakina marehemu Sami Omar Kaseko na watu wengine Waislamu, nikawakusanya tukawaelezana habari za misikiti na nini, dokumenti zote ninazo, mafaili ninayo, nikawaeleza pale.
Naam. Naam.
Bahati nzuri wakalikubali wazo hilo, tukanunua uwanja kwa bwana mmoja anaitwa Rajabu Mbombe, tukanunua ule uwanja, lakini bahati mbaya naye alipatwa na mitihani yake, tukawa tumehitilafiana naye, tukatafuta uwanja mwingine, ndio leo msikiti ule unaonekana pale.
Masjid Sheikh Muqbil.
Sheikh Muqbil, ule msikiti tulipoanza nao, baada ya kuanza nao alikuja Abri, Alhaji Abri kutoka Iringa, Saidi Abri alipokuja akakuta zile harakati za ujenzi wa nini wa msikiti, akasema je, mna harakati nzuri, mimi nitajitolea milioni 10 niwapeni mjenge msikiti, lakini nakupeni hizi milioni 10 na sharti, kama mtalikubali hilo sharti.
Naam. Aha. Naam, Saidi Abri. Wa msikiti. Naam. Naam. Aha.
Sharti langu, huu msikiti au kiwanja hiki mmiliki awe ni Dhinuraini. Sasa swala likaja kwamba jamani, mnasemaje? Umiliki sisi tutakuwa hatuna. Kama tutakuwa hatuna umiliki, je, tunafanyaje? Kwa sababu jamani, sisi swala letu ni kutaka msikiti kwa ajili ya kufanya ibada.
Msikiti. Naam.
Kwa hiyo alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akatia kheri, tukakubaliana na hilo, tukakubali kwamba msikiti uwe chini ya umiliki wa Dhinuraini.
Nuraini, naam.
Lakini toka awali dokumenti zetu zote, faili ninalo linaelezea misingi mizima ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kwamba ulikuwa ni msikiti utakaosimamiwa na BAKWATA, lakini ikabidi kutokana na shida ya kifedha, kiuchumi hatukuwa vizuri, basi yule bwana akaingiza zile fedha na ule msikiti ukaanza kujengwa na wafadhili wengine katika mkoa huu wa Mbeya.
Naam. BAKWATA. Naam. Kujengwa.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awalipe awajalie kila la kheri.
Amin inshallah.
Wamefanya kazi nzuri kujitahidi mpaka ule msikiti unaonekana vile, na ndio kisa cha kuja taasisi ya Dhinuraini Mbeya.
Mkoa wa Mbeya.
Baada ya hapo yule bwana aliridhika kwamba hawa watu kweli wasimamizi ni wazuri na wako vizuri katika masuala haya, ndipo akatuchagua tukaanza kujenga na misikiti mingine kama Chunya huko Ibembo, njia hii ya kwenda Kyela Tukuyu kuna misikiti miwili pale Ushirika, na hapa Kibisi kuna misikiti huku Mbozi ipo misikiti, tumeweza kujenga mpaka Singida.
Naam. Mingine pembezoni. Naam. Naam.
Kwa hiyo ndio asili ya Dhinuraini kuwepo Mbeya, na baada ya misikiti hiyo ikawa ndio wao wanawaleta walimu ambao wanawafundisha pale Ipogoro, wanakuja kufundisha dini, madrasa na mambo mengine.
Naam. Mbeya, naam. Walimu. Mengine, naam. Tunashukuru sana mtazamaji wa Khery Online TV. Kadri Sheikh Hassan Katanga anavyozungumza hapa, na mimi kuna baadhi ya vitu ambavyo nimejaribu kupita pita huko sasa na mimi vimeanza kufunguka. Harakati amefanya kubwa, na kama alivyosema, alivyotoka hapa Hapa Sokomatola kwa ajili ya kwenda kuanza harakati zingine nje ya hii tija imepatikana.
Naam. Naam.
Alikwenda Isanga, lakini Isanga kukaa sana, akaenda Forest. Pale Forest na mimi pia nina kumbukumbu, nimeshawahi kuhudhuria darasa zake ndogo ndogo zile, wakati bado sisi wadogo, wakati mwanzoni kabisa amefungua darasa pale, sisi ndio wadogo kabisa, nimeshawahi kuhudhuria pale na mpaka wakaleta zile harakati za kujenga msikiti na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaweza tukapata mpaka na zile picha mkaona zile harakati ambazo walizokuwa wakizijenga.
Naam.
Bahati nzuri na mimi pia ni mtunzaji mzuri wa kumbukumbu, na zile picha kuna wakati nilizichukua nikaziweka kwenye library yangu, na inshallah basi utapata kuziona. Lengo kubwa ni kukuonesha kwamba kile kilichofanyika miaka ya nyuma na kile ambacho kinafanyika hivi sasa, kwamba sasa Uislamu unakwenda mbele. Swali lingine Sheikh Hassan Katanga.
Naam.
Sheikh Hassan Katanga, umefanya kazi na shekhe aliyepita katika mkoa huu na sasa upo kikazi na shekhe wa sasa.
Naam. Naam. Naam, naam.
Sasa kuna hili swali tunataka kidogo utufafanulie.
Naam.
Kuna kitu ambacho kimejijenga kwa baadhi ya watu kuwa ninyi mliofanya kazi na shekhe aliyeondolewa,
Naam.
si vibaya kumtaja Shekhe Muhammad Ali Mwansasu, nyinyi mliofanya kazi naye na shekhe aliyeondolewa, kuna neno linatumika, wanasema ni timu Shekhe Mwansasu.
Naam. Naam. Naam.
Hilo neno kama umeshai kulisikia, na huenda hamfanyi kazi kwa uzuri zaidi kwa sababu ni mnakuwa kama vile bado mna kinyongo na yule shekhe aliyepita.
Naam, naam.
Manake bahati nzuri katika baraza hili ambalo mpo na nyinyi viongozi ambao mlikuwepo kwenye uongozi uliopita mpo, kaondolewa yeye, lakini nyinyi mpo, na lengo kubwa ni kuendeleza Uislamu mbele.
Naam. Naam, naam. Naam.
Na tunaona hata kwenye mabaraza ya mawaziri, mfano leo kachaguliwa rais huyu, akiondoka sio kwamba anapokuja basi ndo anaweka watu wake wapya.
Naam.
Hapana, kuna wale ambao walikuwa wazuri wanafanya kazi.
Naam.
Sasa tunataka kwa dakika chache tu utufafanulie hili neno la utimu hili. Ili neno la utimu hili, je, lina picha gani? Lina picha nzuri kweli katika mazingira haya?